Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuja na habari kwamba
Mhm.
man kana lahu thalatha banati,
Mhm.
mtu yoyote atakayejaliwa kuzaa binti watatu, basi wawe zaidi au wawe mmoja, lakini usianze kwamba kwa nini kunrukiwa watatu.
Mhm. Mm.
Usichoke, usiwe na wa kwanza, mimi tabu yaliyopata kwa Rukia, sitaki tena, mimi sitaki tena, sitaki tena, zaituni utajua mwenyewe.
Mm.
Msikize Mtume alikuwa hodari sana wa kusema na kupeleka maneno yake yanapofaa.
Mhm.
Yoyote atakayekuwa na binti watatu, fasabara alaihinna, akavumilia utoto wao, fujo lao, taratibu zile ambazo za kimakosa makosa, hajachapwa ashalia, ushaona vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Fasabara alaihin, ukawa una subra juu ya yanayowapata wale watoto wa kike.
Mm.
Si kukaa tu hujui, huelewi, hufanyi hivi, na akifanya jambo akawa la, uwe na subra ya kwamba hili leo limetokea, nikitofanya tahadhari laweza kutokea, nikitokuwa na uangalizi laweza kutokea na kadhalika, kwa sababu khuliqna min dhila, mtoto wa kike pamoja na umuhimu wa kazi yake, kwa umuhimu wa kazi yake ilibidi aumbwe mnyonge mnyonge kidogo, si kama
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mwanamume.
wanavyowekwa ingawa heshima yao ni kubwa duniani kuliko wengine.
Mm.
Yatakojue ni mwanamke peke yake ndiye mama wa watu wote unaowaona.
Watu wengi hawajui heshima waliopewa.
Umeelewa?
Mm.
Mwenyezi Mungu aliionyesha dunia miaka 2000 iliyopita kwamba Mariam alizaa bila ya mume, na hakuwa mchafu, hakuwa ni hino, alikuwa mtoto mtakatifu sana, akazaa bila mume.
Mm.
Ishara hiyo Mwenyezi Mungu aweza kuileta leo, wakazaa watoto wa kike bila ya waume. Tuelewana vizuri, lakini tumewekewa tabia ndio mtoto awe ni wetu sote, tuwe tunashare juu yake na hivi na hivi, lakini ujue uwezo wa Mungu ukisimama aweza kuja bila wewe.
Tulo? Mm. Kweli.
Tufahamiana vizuri. Na ukiangalia katika matatizo tulionayo, kubishana makotini, vitani, waume hukataa watoto wao,
Mm-mm. Kweli iko tena sana, hawezi.
iko hakuna, na mama pia atakataa? Hawezi.
Hawezi.
Kwa hivi mama na mwana ni kitu, ngozi moja, mwili mmoja, twenda hivi.
Ni kweli. Mm.
Kwa hivi atakayekuwa amepata kuzaa watoto watatu akasubiri juu yao, wa at'amahunna, katika subra yako ni kuwalisha watoto wa kike. Usipendelee mtoto wa kike ajalishwe na mwingine.
Ina hikma kubwa Sheikh.
Mfundishe huyu tangu ni mdogo kwamba yeye alishwa na mtu wake, ndio aweze kuvumilia kulishwa na mume wake.
Mm.
Anacho atakula, hana atamwombea Mungu mumewe.
Mm. Mashallah.
Walipatikana watoto wa kike wakati wanawaaga waume zao milangoni, bwana wenda kazini, twajua wenda kwa sababu yetu, twajua wenda kututafutia sisi chakula na maji na stara, Lakini twakuomba ukipata cha halali kuja nacho, ikiwa hukupata tutalala.
Mashallah.
Tuko tayari sisi kuvumilia siku 3, 4, 5 kukaa na njaa. Hatuko tayari kuvumilia dakika moja moto wa jahannam kwa kutulisha haramu. Wapatikana hao watu
Nilikuwa nitakuuliza Sheikh hilo swali, labda wako kidogo tu kubwa.
hatuwezi kukata tamaa, Lakini waambiwa wengine na wake zao, we kila siku uombewe Mungu, kila siku huna hivi, huwezi kujifundisha hata kushika mtu kabari ukajangana na nini kitoweo.
Mm. Mm.
Ishona mambo kama haya yako midomoni mwa.
Subhanallah. Mm.
Sasa huyu mtoto wa kike atakaokolewe na maneno hayo, aokolewe na tabia hiyo.
Wanawake. Mhm. Mhm.
Mshaona?
Mm.
Kwa hivi ile practice ya kwanza Wa at'amahun, ukajali kwamba mtoto wa kike ni hatari kuwa hajakula.
Mhm.
Ndio ukaona dhamana ya chakula cha mtoto yoyote wa kwanza kina mama. Mama ndiye mwenye chakula cha yule mtoto.
Kweli.
Yatakuwa yatakayokuwa, yatakuwa yatakayokuwa, lakini mnyonyeshaji ni yeye peke yake. Baba hata awe na kifua cha Tarzan hatoki tone la maji, wacha la maziwa. Ni kweli si kweli? Kwa hivi wa at'amahun, wakawa wasimamia kuwalisha watoto wa kike.
Ni kweli. Mhm.
Ni hatari sana. Wengi wametuchefukia, wengi wamebeba mimba za haramu, wengi wamebeba mimba za barabarani kwa sababu ya njaa.
Mm. Mhm.
Ni tofauti sana mtoto wa kiume akipata njaa na mtoto wa kike akipata njaa. Mpe mtoto wa kike kwanza. Tuelewana vizuri. Kwa hivyo kutunzwa kwa mtoto wa kike ndio aje awe na tabia ya kubeba mume, wa kubeba mtu ambaye si ndugu yake, si mjomba wake, si babake, si chochote.
Hahusiani naye.
Kwatakiwa kuwe na tabia za misingi kama alivyoamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha wasaqahunna, ukiangalia ukampa maji yake, ukampa juisi yake, ukampa hivi, usimuache yeye kwamba juisi aona kwa TV tu.
Na Sheikh, labda nikuulize swali, maanake utakuta wazazi wengi huona afadhali wafanye hayo yote kwa mtoto wa kiume, wampe mtoto wa kiume wa kwanza vizuri, wampe mtoto wa kiume.
Nakuja huko, nisubiri, Mungu anifikisha, nitafika.
Mm. Amin, tutafika.
Ushasikia?
Mhm.
Kisha wakasahunna, wavisheni watoto wa kike. Mtoto wa kiume nguo zake aruhusiwa mpaka magotini, there's no problem. Ikiwa zitashuka huku mpaka kitovuni, there's no problem. Lakini si mtoto wa kike. Atanyafurwa, atamalizwa, atachefuliwa ikiwa hakuvishwa kisawasawa. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa tena min jiddatihi, kwa kiasi cha uwezo wako muoneshe yule mtoto wa kike, mami, pamoja na kwamba wenzako wamvaa best kuliko wewe, lakini angalau hapa ndipo nilipofika.
Mhm. Mm.
Umetia katika moyo wake, na yeye ndio wamlea, kumpa hilo likimpata na yeye afanye vipi? Sasa kun lahu hijaban minan nar, kunna lahu hijaban minan nar, wale watakaofanya hivyo kuwafanyia watoto wa kike, watoto wa kike hawa siku ya Kiyama, ikiwa huyu mzee alikuwa na madhambi, mamake alikuwa na madhambi, babake alikuwa na madhambi, mlezi wake alikuwa na madhambi, watasimama mbele za Mwenyezi Mungu kuwakinga wazazi wao wasiwekwe katika moto wa Jahannam.